Bado tuna mtanange mzito kabisa. Kakolanya. Bwana, habari yako kaka?
Salama sana.
Hongera sana.
Asante sana.
By the way, hongera kwa kutoka huko na kutujia nchini kwetu kifua mbele kabisa. Bado mna mchezo siku ya Jumanne, unawaambia nini Watanzania kwa mchezo huu wa Jumanne ambapo mnacheza na Morocco?
Kikubwa wawe na imani na sisi, na najua mwalimu tunatoka na uchafu na uchovu, lakini mwalimu najua anajua nini takia tufanye, na sisi pia tunajua takia kufanyaje katika mechi hii, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza kushinda.
Na nyinyi mnaona siku ambazo mlizopewa za kupumzika hapa zinatosha mpaka Jumanne kuelekea katika mchezo mkubwa kama ule?
Ni ndogo, lakini kimpira ndio hivyo, tushazoea, lakini kikubwa ni mapumziko ya leo na kesho. Nafikiri siku ya mechi tutakuwa sawa, kwa sababu mechi yenyewe bado unaona iko mbali kidogo, kwenye usiku sana, saa 4.
Mashabiki ambao umeona kabisa umeshuka, wamewapokea vizuri kabisa, wanaona nyinyi makomando, nyinyi mashujaa, unawaambiaje kwamba hali itakuwa vile vile kuelekea siku ya Jumanne, waendelee kuwapatia imani?
Kwanza napenda kusema nawashukuru kwa walichokionyesha kwetu, kwa support yao. Pia nawaambia siku ya Jumanne pia waje kwa wingi kwa ajili ya kuwapa support timu yao, na sisi hatutawaangusha.
Huyu ni Beno Kakolanya anasema hawatowaangusha. Wana Mashushi TV ambapo mnatutazama this time around, tupo bado maeneo ya airport hapa. Tunawapokea wachezaji wetu vinara ambapo wametupatia heshima kubwa sana nchini kwetu.